Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zetu ambazo mnatutazama katika Sakata TV, ni kwamba leo tuna furaha kubwa ya kukutana na kiongozi wetu ima shekhe wetu ambaye mnamuona mbele yenu hapo, ambaye ni Sheikh Abdi John. Ni kwamba tungependa kwanza kutanguliza shukurani kwa kuweza kutukaribisha katika ofisi yetu hii. Na haraka haraka tutuelekee katika maswali yetu ambayo yalitupelekea kufika leo siku katika hii ofisi. Ni kwamba tungependa kujua mawili matatu ambayo yametukusanya kwa siku ya leo, na mojawapo ni katika safari ambayo shekhe wetu ambayo anayo ya kuelekea katika barani Ulaya. Ni kwamba tunapenda kujua katika swali la kwanza tungekuuliza shekhe wetu uweze kutujibu, ni kwamba hii ni mara ngapi umeweza kuelekea au unataka kuelekea katika bara hilo la Ulaya?
Nashukuru sana, nashukuru na kushukuruni kwa ziara yenu nzuri sana kwenye ofisi yetu hii. Karibuni tena. Kwa kweli naelekea, ni mara ya kwanza kuelekea barani Ulaya, ni mara ya kwanza, ni safari ya kwanza barani Ulaya hiyo.
Ndiyo. Na ni kipi hasa unaweza ukatuambia kwamba uliwapelekea huko, kwa sababu kweli ni mara ya kwanza na nina imani kwamba wanakusubiri kwa hamu kubwa na wanataraji kujua labda ni kipi ambacho unawapelekea kama zawadi, ambao ni ndugu zako, ni kaka zako na wengineo ambao wanakusubiri.
Kwanza ni kumbukumbu, kuwakumbuka sana ndugu zetu kwa muda mrefu sana, alafu pia ni kupeleka upendo, undugu, urafiki na ukaribu sana, alafu pia ni kwenda kushirikiana nao wamepiga tambo kwa kiasi gani, ikiwa wao ni wawakilishi wa Uislamu katika bara hilo la Ulaya, pia ni mawakilishi wa utamaduni taifa letu au mataifa ya Kiafrika.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna nini ambacho wanaweza kuwa wametuzidi, wamepiga paa kwa hicho kitu?
Ndiyo. Na imani kwamba kuna kongamano nyingi ambazo zinapitikana hapa katikati au ambazo zitakuwa huko mbeleni, lakini tumeona kama kuna kongamano ambalo litakuwa South Africa ambao tumeona kuna mashehe ambao watadiriki pale, lakini katika hilo tumeona kwamba haukuwepo na ulichagua kwenda katika bara la Ulaya. Ni nini kilipelekea sababu ya kuchagua kuelekea katika bara hilo?
Ni kweli kongamano zimefunguka kimataifa sasa. Kwa mwanzo ilikuwa jiza.
Ndiyo.
Kama vile kuna kongamano Marekani, kuna kongamano hata Afrika, Uganda kuna kongamano, South Africa wanakwenda mashehe.
Ndiyo.
Imetupelekea pia kuona kama muda mrefu sana kuna bara ambazo tumeziacha, wakati kuna zile tumezizungukia kama bara la Afrika kwa kiasi kikubwa, bara la Asia kwa kiasi kikubwa, lakini bara hizi zingine kama Australia, Amerika, Europe zinabidi sasa huko kuna kondoo ambazo tulipewa nazo tuzijue, tuzichunge.
Ndiyo.
Inanipelekea kuelekea kuwaona ndugu zetu Europe na kufungua sasa kufungua kama kuanzilisha rasmi mashehe wetu hasa wa taifa letu wa East Africa Community.
Ndiyo.
Kongamano kama hizo ziwe wazi, ziwe open. Sasa mashehe waanze kuwa wanasogea Europe mara nyingi sana, ili kuhamasisha kitu kama hicho, tupige mbizi na kuogelea salama, tufike nchi kavu vizuri.
Ndiyo. Kwa kumalizia tuulize swali la mwisho, huko huko ambapo unapoelekea ambapo ni barani Ulaya, kuna mambo ambayo yalitokea ambayo naweza kusema ni aibu, yalitokea kama mtafaruku fulani wa maneno, na katika hili sijui kwamba ulikuwa umelipata na umejiandaa vipi, labda unaweza ukalizungumzia hilo utakapoweza kuondoka.
Ni kweli akikaa masahani pamoja, ukigusa limoja yanagongana, na hauwezi kuyaachanisha eti kwa kuwa yanagongana, bali ni taratibu tu ya mfumo bora wa kuyapanga.
Ndiyo.
Kwa hivyo ni sakata ambalo linakwenda kuzindua, kusikilizisha, kukumbushia tu, labda linaweza kuwa gari limeacha kidogo barabara, lakini likirudi kwenye barabara yake litapata usalama wa safari yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo yote ambayo yanayojiri ni suna ya kibinadamu, ni hivyo binadamu hawawezi kukosa upungufu, kwa kuwa hatujafika peponi, bado tuko duniani.
Ndiyo.
Kwa hivyo tunakwenda kuchangia na wenzetu tu katika yale ambayo ni kasoro, tuweze kupiga paa hata kama hayatakamilika 100%, lakini yatakuwa yamepata muondoko bora katika jamii zetu.
Unawaambia nini ambao wanakusubiri kwa hamu kubwa ili uweze kufika hiyo siku kwa kumalizia?
Nadhani wanaweza kuwa na hamu ya kutuona kama vile nasi tuna hamu ya kuwaona, kwa kuwa kuna wengi wamekufa katikati. Tukionana sote insha Allah litakuwa ni moja la athari, kwani kuonana ni kujaliwa na Mungu.
Shukran.
Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.